Mifugo ili kuwaiba katika kijiji cha Karibaribi, Thika, kaunti ya Kiambu. Wenyeji sasa wanaishi kwa hofu baada ya mifugo wengi kuibiwa, kama anavyotuarifu Weru Mwangi kutoka Thika.
Visa vya wizi wa mifugo vimewatatiza wenyeji wa kijiji cha Karibaribi, Thika na kulemaza shughuli za ufugaji katika eneo hili. Wizi huu umekuwa ukitekelezwa kila boma baada ya nyingine, mazizi ya ng'ombe na yale ya nguruwe yakisalia wazi na kuliwa na mchwa tu.
Kuna challenge tuko naye ni tulianza ukulima wa kuku, kuku tukaibiwa zote zikaisha, tukaanza ukulima tena wa nguruwe, tukaanza na mothers tena zikaibiwa zote. Sasa tuko kwa ng'ombe, ng'ombe tumeanza kuangamizwa na wezi. Hata jana kulikuwa na wezi.
Mama Alice Wangari anasimulia jinsi ng'ombe wake waliokuwa wanampiga jeki, jinsi walivyoibiwa na kubaki bila chochote.
Ni mtu wangu wa kazi ndio aliamuka, alafu akarudi akaniita akaniambia, "Shosho, ng'ombe ilienda."
Wezi hawa wanadaiwa kuwalewesha mifugo kama nguruwe na chakula kilicho na pombe hivi kwamba hawawezi toa sauti wanapoibiwa.
Waizi wakikuja kuiba nguruwe wanaekanga pombe kwa mkate ama hii dawa zingine za kulevya. Hizi walevi wanaekewa wanakuwa confused. Hizo ndizo zinatumikanga sana sana. Nguruwe akikula anakuwa mlevi, hata hawezi toa sauti yote.
Idadi dogo ya wakulima waliobahatika kubaki na mifugo wao wakisalia na kiwewe wasijue siku ya mifugo wao kuibiwa. Hata hivyo, wameomba serikali kuwapa maafisa wa kituo cha Karibaribi gari, kwani huwa wanatumia gari zao kushika doria ama pikipiki kwenda kuwasaidia wenyeji wanapovamiwa na wezi hawa wa mifugo.
Askari wetu ni wazuri, hata ukiwaita wanarespond haraka, lakini ni wachache, hawana gari, so wanabidi hata wao wenyewe kutumia gari zao, na hata kuna mwingine hata anatumia bodaboda kuja kuokoa sisi. So vile tungeomba ni serikali ipatiane Karibaribi, i-upgrade Karibaribi post ikuwe police station, wapatiwe gari.
Weru Mwangi, runinga ya TV47, kaunti ya Kiambu.